Joshua nani?
Chikandawa.
Ehe. Ile bunduki ambayo mlikuwa mnatumia, ile bunduki iko kwa nani?
Alitumia Loba. Loba uko simfahamu, ila anaitwa Loba jina. Yupo Mloo.
Jina lake ni Loba.
Je, mlipoteka yule wa gari alafu mlipo nyang'anya zile hela mligawana shilingi ngapi ngapi?
Yupo Mloo. Nani? Mimi walinidhulumu. Ila aliyegawa zile hela ni Petro ambayo ipo ndani.
Naye alikuwepo kwenye ile kuteka, kwenye kuteka gari. Mliwatekea maeneo gani?
Ndalambo.
Ndalambo.
Ndio.
Mlikuwa wangapi nyinyi?
Tulikuwa watu sita.
Sasa nilipokuwa nakuuliza kwa nini ulikuwa unakataa?
Mimi sikufahamu. Sikujua kwamba ni wewe.
Hukufahamu?
Ila pale nilipokuwa unaniuliza hapo njiani, ndio maana yani watu walikuwa wanapiga ovyo ovyo, ndio maana sikujua ni anayenipiga ni nani.
Je, ile bunduki ambayo mmevuka nayo kuja nayo huku Chianga, kuna siku moja mmetembea nayo bunduki usiku, ile bunduki anayetumia sana sana ni nani? Sababu muda wote Loba.
Loba. Ndio.
Na Loba anafikia kwa nani akishafika huko?
Loba. Anafikiaga pale pale Chianga, anayemjua vizuri sana hata anapoishi ni Petro.
Petro.
Ndo anapoishi, anapokaa hadi yani kila kitu ndo Petro ndo anayejua.
Na maana bunduki mnazo ngapi?
Nani?
Bunduki mnatumia ngapi?
Bunduki. Waliniambia ipo moja.
Ulipokuwepo wewe umeona bunduki, Unielewe.
Ipo moja. Ambayo naifahamu mimi ipo moja.
Ehe. Na risasi mnanunua kwa nani?
Nani?
Risasi mnanunua kwa nani?
Ndio siwezi nikaongea uongo.
Ehe.
Risasi ipo ambayo ilikuwepo risasi.
Mnakonunua ni kwa nani?
Halo, wait, wait. Risasi mnanunua kwa nani?
Risasi ambayo ilikuwepo ni moja.
Ehe.
Ambayo ilikuwa hata hivi alikuwa nayo Loba kwenye silaha.
Aha.
Siwezi
Ile bunduki ni bunduki aina gani?
Ile nani?
Bunduki.
Kama hii ambao maaskari wanatembea nayo.
AK47.
Si ndio hiyo hiyo.
Ehe.
Ila mimi jina siifahamu samahani.
Aha, na je, uniform mnayotumia mnatumia uniform ya nani?
Nani?
Uniform mnayotumia mnatumia uniform ya nani?
Uniform. Anatumia nani? Mimi nimeona na nguo za raia.
Na siku ile mlikuwa mmevaa ninja.
Nguo Mimi nilikuwa hivi hivi.
Mlikuwa mmevaa ninja. Sawa, ulikuwa hivi hivi, sawa.
Ndio.
Mlipoteka ile gari, mlichukua nini na nini?
Kwenye ile gari? Mimi sikuwepo, ila alikuwepo yule jamaa ndo alimkaba.
Wewe ulikuwepo, nielewe. Wewe ulikuwepo.
Ndio.
Na kama ulikuwepo kwenye msafara, bosi wenu wa ile siku alikuwa ni nani?
Petro.
Petro.
Ndio.
Je, aliyekuwa ameshika bunduki ile siku alikuwa ni nani?
Loba.
Loba.
Ndio.
Ile bunduki anayetunza ni nani?
Loba.
Loba.
Ndio.
Je, unaweza ukaenda ukanionyesha anakotunza ile bunduki?
Siwezi.
Bunduki
Maana anakoishi sikufahamu, ila tunakutanaga pale Black.
Je, tutamkuta wapi leo? Sababu Black wote tumeshawatawanya. Je, tutawakuta wapi sasa hizi? Sababu leo ndio tumekubahatisha wewe.
Kwa hapo Petro ndio ukimchukua.
Petro yuko je nani ile nani yuko mahabusu.
Anakuonyesha nyumbani kwake anapokaa hadi anakonyoa. Ndio maana ongea kweli.
Basi utaweza kusaidia nani serikali endapo nitakwambia kama tuende.
Ndio.
Alafu baadaye ukatuonyesha hiyo bunduki na baadaye ukatuonyesha vitu vyote, mimi nakusamee.
Hapo. Hapo kunisaidia mimi afande. Tumchukue Petro anaonyesha anapokaa. Tukimpata yule mtu tayari ndo tumepata kila kitu. Maana Petro ndo naye, yani Petro ndo mkubwa wa pale Mangurueni. Ndo anajua kila kitu.
Aha.
Ndio.
Je, mnapokuwa mnavamia watu mnatumia bunduki au mnatumia mapanga?
Hapana. Mikono tu.
Mnatumia mikono.
Ndio.
Je, endapo mtu amewashinda mnatumia njia gani?
Pale mimi ndo maana na wakubwa wangu kuna Loba, kuna Laki, kuna Laki uko tatizo hatufahamiani.
Laki nani?
Kuna Laki, kuna Loba, kuna Komando Zilo, kuna Mwampondo, kuna Juma, kuna Godizila na wewe Petro.
Aha.
Ndio.
Okay.
Juma yupi? Wa Juma ni wengi.
Kwa hiyo
hata sasa tunaposema watakuwa hapo majengo.
Wako majengo. Kwa hiyo endapo tukishachukua ile squad nayo ina bunduki au bunduki ni squad yenu? Sababu wewe uko ndani ya magrupu mawili. Kuna grupu la mchana ambao inaitwa Mangurueni.
Ndio.
Na hiyo ya Mangurueni mnaiba mchana. Je, wale wanaoiba usiku ambao ndio grupu yako ya pili, Ile bosi wenu ni nani?
Ndio. Ile grupu ya usiku alinichukuaga Loba ambayo anaishi na bunduki anayosema. Alinichukuaga usiku na nilipofika pale wakamteka yule mtu, walinipaga shilingi 5,000 tu. Ndio.
Na hela mliochukua ilikuwa ni shilingi ngapi?
Asikujua. Ila mimi waliniambia kwamba hivi dogo chukua 5,000 basi.
5,000.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kutusaidia yako kidogo kwa siku ya leo kama kweli Ili tuwakamate Manguruweni wawili watatu wanne, ukatuonyesha wanakoishi, sababu lazima mnafahamiana mnakoishi.
Ndio.
Wewe ulikuwa unaishi kwenye shina namba 7 Chianga.
Ndio.
Alafu baada ya kujua kama uko jirani na mimi ukaona acha ukimbie kufuatana kwamba unajua mimi nitakunasa vizuri. Je, sasa hivi unaishi wapi?
Mimi naishi kwa nani, kwa kibazi cha Nakaonga.
Alikupokea, alishakuandikisha kwa jina?
Ndio.
Aha.
Nakaonga ni secret ni wapi?
Nashukuru sana. Basi mpaka dakika hii nadhani nashukuru. Nitaka kupeleka polisi ya Tanzania.
Ndio.
Lakini naona hiyo ile bunduki inanukia nukia, najua iko Maloni kule, utanionyesha tu. Sitaki nikupige, unisikie, unielewe.
Hapana. Ndio.
Sitaki nikupige. Sitaki nikuumize. Ninataka unionyeshe tu bunduki. Ukionyesha bunduki basi mimi nakuachia.
Naomba nizungumze mzee.
Kapigwa na wananchi huyo.
Ambao kama ni afande, afisa mkuu. Ile bunduki inaishi kwa Loba Tanzania. Kwa hiyo nikisema nidanganye uongo kusema ipo Zambia, nitakuwa nimedanganya.
Je, huko Tanzania endapo nikishakupeleka kwangu huku, alafu nikasema unipeleke kule ambao kuna bunduki utanionyesha?
Hapo lazima tumtumie Petro ama tumkamate kijana mwingine ambao aonyeshe.
Petro tulishamkamata.
Petro yupo ndani.
Petro tulishamkamata sasa.
Au labda tumkamate nani kijana mwingine labda ndo anajua, maana mimi nimeanza saizi.
Nani?
Sio umeanza, sio umeanza.
Kule ambaye ameanza saizi. Kuna Laki, kuna Mwampondo, kuna Godzilla. Godzilla hadi mamako anapoishi mamake. Kwake sikufamilia mamake namfahamu.
No, Godzilla ndio yupi huyo?
Yupo jamaa mmoja hivi mweusi mweusi afu mrefu kidogo.
Huyu aliyetoroka jela juzi juzi kwa upande wa kwetu.
Labda ndo huyo huyo.
Aha, ni Godzilla ndiye alikuwa bosi wenu wakati Petro mmempiga piga.
Yaani Petro hajai ndo alikuwa kwa nani?
Bosi.
Bosi. Hakuna mwingine ambaye amewahi kuwa bosi zaidi ya Petro.
Huyo Godzilla si ndio huyo ambaye tulimkamata juzi akatoroka Tazara polisi?
Achana yule Godi. Mrefu yule. Yupo mwingine.
Okay.
Ila kwa mamake naweza nikawapeleka.
Anaishi wapi?
Hapo Tanzania ukifika majengo.
Aha. Tutaenda kumkuta.
Ukishuka tu chini Sidhani, siwezi nikadanganya uongo.
Sasa wananchi, je, nyinyi mnasemaje, tumuue au tufanye nini?
Asinyinza sasa Mafoni acho chumule mlendo we.
Tumuue.
E phone so the phone.
Tufanye hivi, basi ndio nikaonyeshe simu kwa nani, kwa Medi.
Simu zetu Simu ndio tunachotaka sisi.
Ehe.
Yaani watu wako wamejipanga.
Jamani, samani, samani.
Hao wengine watano.
Samani wazee.
Wewe bwana, sofia phone bwana.
Samani wazee, samani wazee. Samani wazee.